Mkurugenzi wa kampuni ya Msama Promotion Alex Msama, ambaye pia ni mwandaaji wa matamasha ya Injili nchini, ametoa maoni yake kuhusiana na sakata la msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma moto gari ambalo linadaiwa kuwa alipewa kama zawadi na Nabii Mkuu GeorDavie. Disemba mwaka 2021, Nabii Mkuu GeorDavie alimzawadia zawadi ya gari aina ya Benzi msanii huyo sambamba na pesa taslim shilingi milioni 2 kutokana na kuvutiwa na kufurahishwa kwake na kazi zake. Lakini hivi karibuni zimesambaa video mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha mwimbaji huyo wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert akizungumza maneno na kusema kwamba ameamua kuchoma moto gari hilo ambalo alipewa zawadi na nabii mmoja hivi. Baada ya video hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakaonyesha hisia zao juu ya kitendo hicho, akiwemo Alex Msama. Mimi natumika na Batungane kwa ripoti zaidi.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa kitendo cha mwimbaji wa muziki wa Injili ambaye ni kijana wangu mimi. Naweza nikathubutu na kutamka ni kijana wangu kwa sababu ninamjua. Ni kijana wangu Goodluck Gozbert ni kijana wangu. Kitendo chake cha kuchoma gari moto alilopewa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie. Mimi naweza nikasema nimesikitishwa sana na kitendo kile. Kitendo kile alichokifanya sio kitendo kizuri. Anaweza kusema kwamba haijui neno. Halijui neno, na alichokifanya ni kitendo ambacho sio kizuri. Kwa sababu anaposema kwamba nalichoma gari moto kwa sababu nayaona mavitu ya ajabu ya ajabu kwenye gari, ni kitu ambacho mimi naweza kusema hajasimama kwenye neno. Mtumishi wa Mungu aliyesimama kwenye neno, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu yuko ndani yake na ndani yake yupo Mungu hawezi kuyumbishwa na jambo lolote, iwe nyumbani kwake, iwe kwenye biashara yake, iwe kwenye gari yake. Kama gari lile lina shida, angeliombea, analiombea. Kama ameshiba kiimani, ina maana kila kitu kingeweza kutoka kwa jina la Yesu katika lile gari na angeitumia kama kawaida. Lakini leo nasema nachoma moto kwa sababu unaona vitu ambavyo vile, basi wewe kiimani umeanguka, kiimani umeanguka. Na kama ukisema toka umechukua gari kwamba uimbaji wako umeshuka, basi wewe ndio imani yako imeshuka, una matatizo kiimani. Waimbaji wangapi tunaowajua hapa ambao walikuja juu na leo hii wameshuka chini na wamenyamaza kimya na wanaendelea na huduma, hawajawahi kumnyoshea mtu mkono au kusema mtu fulani anahusika. Je, na wao walikwenda kuchukua zawadi kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie? Hakupewa ajenda. Wako wengi, sitaki kuwataja majina tu hapa. Wako waimbaji wakubwa kuliko yeye Goodluck, na walikuja juu kweli kweli, na sasa hivi wameshuka na hawajatoa hata albamu zaidi ya miaka 10, hawajatoa hata albamu na wamenyamaza kimya, hawajanyoshea mtu mkono, hawajasema chochote. Wewe leo umeenda kupewa gari eti unasema si naona mauzauza si na nini na nini, eti unachoma gari moto si na nini. Wewe haujasimama kiimani, wewe ni mchanga kiimani, na anaweza kasema halijui neno. Mimi natamka hivyo kwa sababu Goodluck ni kijana wangu. Kijana wangu mimi ndio nimempromote mimi, anakuja na albamu yake ya kwanza, mimi nimpromote. Hakuna anayemjua. Mimi ndio nimemuingiza sokoni na kuanza kujulikana. Kujulikana, kila mtu anamjua huyu ni mwimbaji fulani. Albamu yake ya kwanza ile mimi ndio nimeishika na kampuni yangu Msama Promotion na kumpromote na kuzunguka kila sehemu na kuzindua kanda ya ziwa kote kote na kumtambulisha, kumuingiza sokoni, na gari ya kwanza amenunua kwa hela yangu mimi. Kwa hiyo ninamfahamu, ni kijana wangu. Ameteleza. Ameteleza. Na alichokifanya hicho, moja, inawezekana ametumika na watu wengine ambao ni watu ambao wanataka labda kuharibu huduma ya nabii mkuu. Lakini nataka nimwambie kwamba ameteleza kijana, alichokifanya sio sahihi. Kama gari ile ameona hakuitaka, angechukua ile gari, angemrudishia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, gari yako hii mimi nimekurudishia. Hapo tungemuona kwamba amefanya jambo jema, sio kuchoma gari moto. Kuchoma gari moto, imani yake iko chini. Ina maana anampa ushindi adui. Huwezi leo hii nyumba yako yote inaona ina shida shida, eti nyumba uchome moto, unakimbia nyumba uchome moto. Haiwezekani. Yoyote ambaye ameshiba nguvu za Mungu hawezi kukimbia nguvu za giza. Nguvu za giza zinamkimbia aliyeshiba nguvu za Mungu. Giza na nuru ni vitu viwili tofauti. Giza linakimbia nuru.
Lakini leo wewe unakimbia giza. Ndio mambo ya ajabu ya vichekesho. Halijui neno. Halijui neno. Aache kumchafua mtumishi wa Mungu GeorDavie. Amwache mtumishi wa Mungu afanye kazi yake. Hawezi kusema wako watu wengi wamepewa zawadi na mtumishi wa Mungu GeorDavie. Hakuna hata mmoja aliyeinuka akasema iko hivi, iko hivi, iko hivi. Na wako watumishi waimbaji wenzake wakubwa kuliko yeye ambao siwataji majina. Wako leo hawajai kutoa albamu miaka 10, miaka 8, hajainuka kusema oh mimi si hiki ni anaendelea na huduma yake wala hajanyosha mkono chochote. Ni kuto kulijua neno, kuto kulijua neno. Aseme ukweli, atuletee sababu, aseme ukweli, asimsingizie mtumishi wa Mungu GeorDavie. Aseme ukweli. Je, yeye ni mkamilifu? Ni mtakatifu, hana dhambi? Leo anaweza akathibitisha leo akasema yeye ni mtakatifu kabisa, hana dhambi, na yeye ni mtakatifu kabisa. Hakuna binadamu aliye mkamilifu anaishi chini ya jua. Binadamu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, tunaishi kwa neema ya Mungu. Hakuna anaweza katokea leo dunia hapa Tanzania, sio Tanzania, dunia nzima aseme mimi sina dhambi, mimi ni msafi msafi. Hakuna. Wote tunaishi kwa neema ya Mungu. Na ndio maana neno linasema msikose kujitakasa na kujihuzunisha mbele za Mungu. Na yeye ni mwaminifu, dhambi zetu zingekuwa nyekundu kama jua, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo hayuko, halijui neno Goodluck, halijui neno. Alichokifanya amekosea. Alichokifanya amekosea. Sasa kama anafanya hivyo kwamba anajiona kwamba akifanya hivyo ndio atainuka, mimi siwezi kuzungumza, lakini halijui neno. Awaombe radhi watumishi wa Mungu, awaombe radhi mtumishi wa Mungu, amekosea. Tunachofanya sisi, mtu ameokoka, tunachoma vile vitu vyake vya uchawi. Baada ya kuokoka tunachoma uchawi wake, baada akiokoka tunachoma vitu yake ambayo alikuwa anatumia katika nguvu za giza. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu hatukimbii giza. Sisi tunalikabili giza. Sisi tunaombea, tunamwombea mtu aokoke, tunamwombea mtu aponye, tunamwombea mtu amjue Mungu, tunamwombea mtu aweze kusonga mbele, tunamwombea mtu asimame imara kwenye imani, asiogopi chochote, ajue kwamba Mungu ni mkuu kuliko chochote. Sasa wewe tu unachoma gari, unarudi nyumbani nako, ukiingia pale nyumbani unakuta naye nyumba yako, unakuta mlango umekuwa ndani wajifunga na utachoma nyumba pia kwamba hii nyumba naona naichoma. Ni kuto kulijua neno, kuto kulijua neno. Haitakiwi tukimbie sisi giza. Giza ndio linakimbia nuru. Halijui neno. Kwa hiyo nataka nimwambie kijana amekosea sana, amekosea sana kwa kitendo alichokifanya cha kuchoma gari moto. Anakosea mno, na asitumike kwa ajili ya kuchafua watumishi wa Mungu wapakwa mafuta. Asishindane na asigombane na watumishi wa Mungu. Hakuna mwenye mamlaka ya kuhukumu duniani. Mwenye mamlaka ya kuhukumu ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Sisi wote ni wanadamu, hatukupewa mamlaka ya kuhukumu. Kwa hiyo namshauri asitumike kabisa kwa ajili ya kuchafua watumishi wa Mungu. Amwache mtumishi wa Mungu GeorDavie afanye huduma yake, afanye kazi yake, amwache. Na yeye alichokifanya mimi nasema amekosea. Natamka mimi kama baba yake, kwa sababu Goodluck ni kijana wangu, amekosea.